Sawa. Sisi tunaweza sema tunashukuru kwanza kwa mapokezi ya Matanzania. Mpira ni fair play, tumefungwa lakini asiyekubali kushindwa si mshindani.
Si mshindani. Yeah.
Sawa. Unaona kwamba ligi ya Tanzania imesonga mbele. Sawa.
Yes.
Sisi tumefurahi kwa mapokezi na Yanga inakuwa ndugu ya Vitalo.
Yes.
Sasa mfike mbali, tunatakiwa kufika mbali, mubebe hata kombe na sisi tunajiandaa kwetu, tutakutania hata mbele. Sawa?
Yeah.
Chama na Aziz Ki unawazungumza vipi wachezaji kwa namna ambavyo umewaangalia?
Wanajua they are professional. They are professionals.
Unaona uwezekano wa Yanga kufika ambako unazungumza sasa hivi kwamba finali?
Yes, hiyo timu zote zikienda pamoja, zikishirikiana, sio Yanga tu. Naweza sema timu zote za NBC zikuwe zinakuwa na support. Timu yenye inafika mbali wanasaidizana ili Tanzania ifike mbele.
Sawa, semaje, kuna taarifa ya kwamba umeshapata shavu hapa Tanzania. Taarifa hizo zikoje?
Kwanza nimeona kuna mwanahabari amepost kwamba nimepata timu.
Fountain Gate.
Yes, lakini niko naongea na timu tofauti na kutoa Emo Simba.
Hapa hapa Tanzania.
Yes, kutoa Emo Simba. Sasa mimi narudia Jumatano. Habari zenye mmeona kwa wanahabari hazikutoka kwangu. Sawa, hiyo timu ikinisajili mtajua. Nikingali na mkataba na Vitalo Football Club.
Uko tayari?
Yes, sasa timu yenye itauza hiyo mkataba naweza rudia hapa Tanzania kama mfanyakazi. Na niko tayari na nimependa NBC, sio kusema kwamba naweza kwenda kwa Yanga, hata nikienda kwa Ruvu Shooting la imekuwa kama final kuanzia dakika ya kwanza kufika ya mwisho.
Yeah.
Sasa sisi tumeshapanda kiwango. Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa? Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu. Si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana. Mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi, sawa? Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote, si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea ni Simba only. Sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao, sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni semaji la Afrika. Si mmeona? Si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao. Hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kuja kuangalia mchezo. Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka.